Good morning. Yes, it's another day that God has made. We are here to talk about some bit of law. Hata leo tumekuja tu tuongee. Thank you for your support. At least inakuwa kwamba tunasaidia, tunasaidiana. Kuna kitu imeniudhi. I'm annoyed as a one, as a person, two, as a police officer. There is an offense most of the Kenyans commit, but they think when doing it, they are fighting for their rights. But it is an offense that most of the Kenyans commit without their knowledge that it is an offense. So today I want us to discuss section 78 of the Penal Code. Teremke hiyo section 78, teremke twende mpaka section 82 of the Penal Code. Tuongee about unlawful assembly, tuongee juu ya rioting and rioters, tuongee juu ya proclamation. Proclamation tujue wakati inafanywa na after imefanywa ni nini inafanyika. What is unlawful assembly? I wish to use Kiswahili so that kila Mkenya aelewe. So unlawful assembly ni wakati watu watatu ama zaidi ya watu watatu wamesanyika mahali, either wako tayari kufanya ama wanakisiwa kwamba ule mkusanyiko wao unaenda kufanya against the law. So the surrounding ina feel kwamba wale watu ambao wamesanyika pale wanaweza kuwa either wanajaribu kuwakosesha amani ama wanapanga kuwakosesha amani. So huo mkusanyiko unaitwa unlawful assembly. So if these people will breach the peace on the surrounding, that's an unlawful assembly. Haya. So unlawful assembly ama mkusanyiko haramu, kule mkutano haramu ni ule mkutano ambao haujakubalika kisheria na wale ambao wako karibu na kwenye huu mkutano unafanyika ama mkusanyiko wako na hawana imani na ule mkusanyiko, unaweza leta tension ama ile mipango ya ule mkusanyiko haiendi kuleta amani, inaweza haribu amani. Huu ndio mkusanyiko ama mkutano haramu, yani unlawful assembly. Wakati huo mkutano umefanyika, ule mkutano ukifanyika, wakati umefanyika, Upate kwamba kule kufanyika kwake, serikali imejua, inaingilia kati. Either any member of administration, awe ni DC, awe PC, awe chief, awe magistrate, ama polisi kuanzia the rank of inspector and above, aje pale, kuna ile onyo wanapatiana ambayo inaitwa proclamation. Proclamation ni ile anawasomea, anawaambia kwamba huu mkutano mnaofanya si wa kisheria, ambao uko na maneno ambayo inasomeka kwamba kwa jina la rais mnaombwa nyote mliokusanyika hapa, huu mkutano ni haramu na hautakikani. Mnaombwa kwa jina la rais mtawanyike peacefully, kwa njia ya amani. Mkikataa kutawanyika kwa njia ya amani, tutatumia nguvu kuwatawanya. Hiyo ndio inaitwa proclamation. Ukisomewa hiyo proclamation, na uendelee, iko kwanza kwa tutaongea juu yake baadaye. Now, rioters ni akina nani? Ama rioting ni nini? Rioting, wale ambao wamekusanyika pale, wakifika wakati wanataka ku effect ama kufanya yale ambayo walikusanyikia pale, wakianza kuyafanya, either kuleta vurugu ama kufanya vile walikuwa wamepanga, kuleta ile hali ya kubreach the peace, wanaitwa rioters. The act, kile wanachokitenda inaitwa rioting. For instance, unapata Wakenya wamekasirika, wamekusanyika, wameinua matawi barabarani, "Haki yetu, haki yetu." Umefungia mtu mwenye alikuwa anaenda shughuli zake, umefungia mtu mwenye alikuwa na biashara zake, unavunja duka ya mtu, unafanya vituko, unapiga mtu. Hizo vituko zote, that is now rioting. In Kenya, most of the Kenyans wameshindwa kutofautisha between rioting and peaceful demonstrations. Rioting and peaceful demonstrations. Now, let us talk about this. With the definition have given about rioting, rioting is against the law. Rioting is an offense against the law. Rioting ni makosa kisheria. Maandamano ni makosa kisheria. But demonstrations, it is within the law. So demonstrate na kupicket inakubalika kisheria, lakini kuna sheria zake ambazo zimepangwa vile inafaa kufanyika. And this is what annoys me. Kuna washenzi Kenya hii wanajiita human rights washenzi. Yes, we have human rights activists, watu wazuri, lakini kuna wajinga, kuna wajinga ambao hawataki kufunza yule Mkenya ambaye anapigania kwamba, anajifanya kwamba anapigania haki zake, amfunze kutofautisha between rioting and demonstrations.
Pains me. These people have decided Kenya to be a riotous country. It is shameful. It is shameful. Just because you want to gain some vote somewhere kwenye hatujui. Why can't you teach our Kenyans? Kenyans are good people. Si wafunze. Wafunze kama ni riot, kama ni demonstrations. There is a way of demonstrations. Even we police tunawapatia hiyo security. But how can you imagine, how can you expect me as a police officer niwe nyuma yako ukivunja mali ya mtu? How? Haiwezekani. So demonstrations, kama watu wanapanga demonstrations, one, wapate barua kutoka polisi. Two, ile barua before waipate lazima waipange wao vizuri kwamba sisi tunaenda demonstrations, sababu ya kuna demonstrate ni hii, tutaanzia mahali fulani, tutapita mahali fulani, so that ipangwe. If mnatumia barabara, mtapatiwa side moja ya barabara. Huwezi funga barabara mzima eti kuonekana umekasirika. Here some kind of people na akili zao mbaya wanapanga watu barabarani, wanavunja mali za watu, wanapiga polisi mawe. Wewe na akili zako mbaya unaanza kusema polisi ndiye mbaya. Kazi ya polisi ni mbili mbili, ambayo iko very wide. Polisi ako na kazi mbili ambayo iko very wide: protecting life and property. Here you are threatening somebody's life. Here you are destroying mali za watu. Na hiyo ndio kazi yangu mimi, nichunge hiyo mali na hiyo maisha. Now, turudi. Wakati hawa watu wameassemble na imetangazwa kwamba this is an unlawful assembly, mmesomewa what we call proclamation. If you continue with that riot, mark you, enda soma, you are liable and you are found to be guilty. You are supposed to be jailed for life imprisonment. Enda soma. Kama proclamation imesomwa na unaendelea with that riot, you are supposed to be jailed for life imprisonment. Unafaa kufungwa maisha. Enda soma. That is section 81 of the Penal Code. Soma section 82. If you prevent that proclamation kusomwa, you prevent it kusomwa, it is assumed that you know kenye kilikuwa inasomwa. So you are liable, unafaa kufungwa life imprisonment. If the proclamation is prevented kusomwa and you go on with the riot, hiyo ambayo inafanyika Kenya kila siku, Before isome mmeanza kurusha mawe. Before isome mmeanza kurusha mawe. Unavunja magari za watu. Unaharibu mali ya watu. Unaua watu. Just because you want us to see that umekasirika. Mpaka mwingine anasema hii kama riot without bullet, without tear gas, is not a riot. Ndugu yangu, ukishikwa utafungwa maisha. Watu waelewe sheria. Watu waelewe sheria. Wacha hii story mingi bwana. Ukishikwa umevunja mali ya watu, umeharibu mali ya watu, in that connection ya ile riot, unafaa kufungwa 7 years. Now here it comes a case. Kuna watu wanajiita hawa, wanajiita human rights activists, media. Now my question is media. My question is human rights activist. Here is my question, my media. Here is my question. Yule mtu anakuja kufungua barabara. The other day I saw in a national TV. Na national TV mtu ameandika kwamba police, goons in police uniform. Goons in police uniform. You call a police officer a goon in a uniform. National TV. Then yule mwenye alifunga barabara, mwenye alizuia mtu kwenda airport, mwenye alizuia mtu kwenda kufikia interview, mwenye alifungia mtu kwenda kazi yake asubuhi, utamuita nini? How can you call that person? How can you call that person? If these people wenye wanakuja kufungua hii barabara, you call them goons just because wamekuwa provoked with their rioter, wamereact upon that provocation, you call them riot, you call them goons in police uniform. Shenzi ingine, sijui ilienda college gani ya polisi, imevalia uniform ya polisi, na sijui kwa nini serikali haijashika huyu mtu. Sijui anavalia uniform ya polisi, anaanza kueleza vile polisi wanafunzwa, eti wanafunzwa. Wewe unaeleza kwamba that raia ni adui. Does it mean mimi sijazaliwa na raia? Mamangu ni raia. My family, 90% ya my family ni raia. How can you tell the whole Kenya, the whole world kwamba Kenya inafunza askari wake eti raia ni adui? How? Ulienda college gani wewe? Ulienda college gani? Elewa sheria, wacha kuongea anything from your mouth just because unajua tu police will not respond. Soma sheria bwana. Don't take advantage of the ignorant Kenyans and mislead them. Wewe ukitengeneza pesa, pesa zenye zinatoka huko kwenye zinatoka, just because unataka uonyeshe upuzi wako kwa media. No, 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 no. We do not go this way. Hii route tumechukua ni mbaya bwana. If these people calling them media, these people calling them human rights activists, Kama wangekuwa wametusaidia kufunza hawa raia sheria vile inafaa kuwa, Kenya ingekuwa mbali sana. Wakenya tungekuwa mbali. Hizi ujinga ujinga kidogo kidogo zinafanyika hapa zingekuwa. Kwa sheria kuna kitu inaitwa provocation to violence. Provocation to violence. My dear brothers, this is exactly what is happening na hawa watu wanajiita human rights, sijui activists, sijui what. You want to provoke a police officer for no good reason. You want to provoke this person for God's sake, we are also human beings. Huwezi ni provoke nikikutandika unaanza kusema eti mimi ndio mbaya. Mpaka imefikia nowadays unaingisha polisi kidole hivi. What do you expect from this police officer? What do you expect? What do you expect? Kenyans, we are good people. We have families. We have brothers. We have sisters. In fact, if it is rioting, that is against the law. If it is demonstrations, it is within the law. Follow the protocols zenye zinahitajika. Hutapatana na polisi anywhere. Hutapatana na polisi anywhere. Polisi hutapatana na anywhere. Hutapatana na polisi anywhere. Kuna washenzi wameanza kupatiwa misaada kutoka huko juu just because wanasema leo tunaenda riot na lazima tupate askari, tuunde askari, tumuingishe hapo ndio itangaze the whole world vile Kenya iko mbaya. Wenye wamefanya gap between Kenyans are good people. Wenye wamefanya gap between police and the civilians ni hao watu wanajiita human rights activists, media. A riot inafanyika for 3 hours. 3 good hours. Wewe unaleta ka video ka 52 seconds kwenye polisi ametandika mtu. 52 seconds. Utuonyeshe nini ilifanyika mwanzo, nini ilifanyika after. Unaleta ile, yani imekuwa kwamba mkono wangu ikirudisha inaonekana, ili inanipiga mimi haionekani. Ni askari wangapi wameumia kwa mikono ya raia? Wangapi? Hii media mnaendanga wapi msionyesha hiyo? So that Kenya mzima ijue kwamba kuna mahali inafaa kuwa. Here you push our able Inspector General. Tuletea hawa askari, tuletea hawa askari, tuletea hawa askari. Why don't you force these groups watuletee wale wenye walipanga riot? Because riot is against the law and a serious one. Kama mtu amepanga riot, so yule polisi ambaye amecommit offense pale ya assault na yule alipanga riot, nani alicommit makosa ya kwanza? I hope mwenye alipanga riot ndiye alifanya makosa ya kwanza. Hii ingine imekuja as the result ya ile ya kwanza. So before we force the Inspector General kuleta wale polisi ambao wamefanya makosa, tufanye hivyo hivyo. Let us balance this beam. Kuna mtu amepanga riot na kuna mtu amecommit assault. Leta mwenye amepanga riot, it's an offense, na leta huyu mwingine, basi tulete na huyu mwingine. In fact, Kenya itanyoroka. But you people wenye mnajiita activists, wenye mnajiita media, you want to instill fear kwa polisi. That is not the route we should go. That is not the route we should go. Kenya ni yetu, tunaipenda bwana. So kama mtu amefanya makosa ya kupanga riot, aletwe kizimbani, akisimama pale, na huyu mwenye amefanya assault asimame pande ingine, kila mtu ang'ang'ane na makosa yake. Mbona mnasahau hii, mnang'ang'ania hii ingine? Hatuwezi sahau kwamba riot is not a, hakuna Vile tunaweza sahau kwamba riots against the law. Wale ambao walifanya riot wanafaa waletwe. Yes. Kenya ni yetu, na kila mtu akielewa sheria hatutakosea, hatutakosea. Na kama wewe umeelewa, funza wengine waelewe, funza wengine waelewe. Askari wamefunzwa vile wana handle riots, wamefunzwa vile wana handle riots, wamefunzwa. But look at the situations nowadays. Mtu ameenda ni university wame strike. For instance, ile kesi ambayo ilifanyika JKUAT, kesi imefanyika for more than 3 hours. Wewe unakuja na a clip of 52 seconds unatuwekea hapo na inawekwa wiki mzima. Did you show us those police officers who were stoned wakawekwa Thika Level 5 hospital? Ulituonyesha hao? Kuna Mkenya anajua hiyo kwamba kuna polisi wanapigwa mawe? Wale hakuna askari wazimu. Hata kama unasema hakuna wazimu, hakuna. Kama wazimu yuko, he work with a lot of civilians. Mbona hatujailipuka tuanze kupiga watu? It's not okay, it's not fair. Kenyans are good people. Kuna watu wanaharibu. Kama unasema Kenya polisi ni wabaya, I wish kama ingekuwa ni uwezo wangu dunia hii tufanye swap, polisi wa Uganda wakuja Kenya, hata sisi twende Uganda, muone kama Waganda hawatatukwamilia na kama mtapiga nduru. Kenyan police are best in the region. They're the best in the region. Let us support them. Just support us. Sura yangu inakuanga hivyo wakati nimekasirika. But wakati mwingine nakuanga serious, at least kuweka kitu kila mtu aelewe. Tujue sheria, tufanye within the law. Hutapatana na polisi, hutapatana na polisi, huwezi patana na polisi. Good day.